Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yes, what's good ni aje kama kawa, mie ni professional info quick time na Mohao Hunter das maswali name PC Kali zinanitaga B kwa sababu ni finest of follow D. Kama una nguvu na afya mzuri unaweza kuniita Hunter my killer killing the voice and MSC. Siku hizo ameniongezea I'm the best hunter hunting what you can to kill. Hii inafahamika kwa jina la exclusive interview ya OSTV Tanzania. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Massive respect kwa director wangu ambaye amenyoosha mchongo anaitwa Suli Sikosei, na hajakosea, ndio maana umekamilika mpaka system around unaenjoy kuangalia. Niko na mkali mwingine kutokea kiwanda cha ladha the Bongo side ya Bongo Hip Hop kutokea kusini mwa Tanzania, jamaa anaitwa Niconame. Ni aje mzee?
Baridi mwanangu, niambie.
Shwari?
Mimi namshukuru Mungu, harakati zinaenda sawa
Mambo yako vizuri au si?
kabisa kabisa.
Niconame ni moja kati ya majina ya wasanii wa Bongo Hip Hop kutoka kusini mwa Tanzania na Mtwara kwa ujumla, au si, ambao sisi tunawafahamu, ambao tupo ndani ya kiwanda. Lakini kuna watu yani wanaona kama jina geni hivi, inaonekana wewe umejibana bana sana, haupo front. Hii ina ukweli?
Kuna wakati tunaweza tukasema kwamba wakati wa Mungu ukitimia unakuwa umetimia. Kwa wakati ambao mtu alikuwa anisikia au anioni, nahisi kama ilikuwa ni wakati tu ulikuwa bado, ila kwa sasa hivi mtu ataniona, basi ni wakati wa mtu kuniona.
Hiyo ni wakati wa Mungu au mwenyewe tu branding ilikuwa bado ipo chini?
Hata ukifanya brand, kama Mungu hajapanga hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu Mungu ndo anayepanga kila kitu bro.
Nakubali, nakubali mzee baba. Okay, sasa tunyooshe full details kwa mtu ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Niconame ni nani na vitu kaa hizo, japokuwa mimi nimegusia ni msanii wa Bongo Flava kutokea kusini mwa Tanzania na anapiga michano upande wa Bongo Hip Hop, au sio? Sasa wewe jazia ambapo unahisi kama sijamalizia.
Kama ulivyosema hujakosea, Niconame ni msanii wa Bongo Hip Hop kutoka Tanzania, lakini pia anapatikana mkoani Mtwara Kusini. Yani ilivyo ni kwamba mimi naweza kuzungumza kwamba tunafanya huu muziki wa hip hop. Leo nitakuwa Mtwara, kesho nitakuwa sehemu nyingine, na kesho kutwa nitakuwa sehemu nyingine pia. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni msanii wa Tanzania, sio Mtwara peke yake kama ulivyosema.
Okay.
Yeah.
Niconame ni generation ya wasanii gani? Yani kwambia bana kipindi cha kina Pasha kile si ndo tulianzia pale, au si kipindi cha kina mtu fulani ndo tulianzia pale? Niconame generation ya wasanii gani wengine ambao tunaweza tukakompea naye ili tujue kaanza zamani au wajuzi tu?
Mi generation kama ilivyokuwa, kumbuka Young Killer alikuwa anatoa wimbo kama ule wimbo ambao alikuwa anazungumzia haki ule, sikumbuki ulikuwa wimbo gani ule. Ila pia before nilikuwa nawasikiliza wasanii wengi kama walivyokuwa kina Jmo na hata Babaga Fresh nilibahatika kuwasikiliza, lakini pia kutokana na hata umri ulikuwa mdogo, lakini ni wasanii ambao nilikuwa nawaangalia kwa kipindi kirefu sana. So
Kwa hiyo kama 2008 2009 ndo ngoma kama sikosei ndo Mnyamwezi alikuwa anaiachia Young Killer kipindi uko tamaduni tamaduni na vitu kaa hizo, kabla hajaachia Diagambe, au sio?
nakumbuka ni kipindi ambacho hata mimi pia naanza kuzifahamu studio kutembelea.
Okay. Eh bana, game yako ilianzia wapi yani mpaka sasa hivi tuko hapa?
Mimi tangu nianze mziki niko Mtwara na sijatoka nje ya Mtwara kwenda kufanya mziki. Na kama tulivyozungumza mwanzo, kuna watu ambao tulikuwa tunawaangalia wanafanya. Mtu mwingine anaweza kuzungumza kwamba 2008, lakini mimi Niconame nimeanza kumsikia jana. Sawa. Kuna wakati natakiwa ukae nje ya uwanja ili uangalie mchezo unaendaje. Kuna wasanii kama walivyokuwa kina Nikolazo, Jemedari, ni wasanii ambao nilikuwa nawasikiliza, nawaangalia. Mimi naanza kurekodi hii generation kama ya kina Kanali Secha kwa hapa Mtwara. Kwa mimi ni msanii mpya na mtu mwingine pia ataponisikia basi aweze kunipokea.
Okay.
Ndio.
Tuna magoma mangapi ambayo yako official tusha rekodi na tumeachia, tunahesabu katika kazi zetu zile pale ambapo hata ikitokea shows waga tuna perform na vitu kaa hizo.
Kwa sasa mimi nina nyimbo mbili tu ambazo nimetambulisha.
Miaka yote kweli kweli ulikuwa unaiangalia game.
Mimi na nyimbo mbili ambazo nimetambulisha. Lakini kwa sasa hivi na nyimbo zisizopungua 11 ambazo niko nazo tu ndani.
Usha rekodi au zipo kwenye makaratasi?
Nikisema niko nazo nimerekodi.
Okay.
Katika hizo ngoma mbili ambazo wewe umeziachia, mi nimepata nafasi ya kusikiliza ngoma moja bwana, ambao umemshirikisha mkali wa kiwanda cha ladha za Bongo Sede ya Bongo Flava, ambaye heshima yake ni kubwa sana katika uimbaji. Sometimes watu wengine wanamuita kama Raquel wa Bongo, au sio? Namzungumzia Beka Ibrozama. Hem, tuambie yani ilikuwaje kwaje mpaka ukapata nafasi ukamshirikisha Beka Ibrozama katika ngoma yako?
Mimi nafanya mziki wa hip hop, lakini kuna wasanii ambao wanaimba naweza kusema mimi ni shabiki yao. Mimi ni moja kati ya Beka, ni moja, yani mimi Niconame ni moja kati ya mashabiki wake. Beka nilikuwa namwangalia muda mrefu, enza natumaini. Ya siku moja nilitamani nije kufanya naye kazi, na kama anavyosema kwamba wakati wa Mungu ukifika unakuwa umefika. So ni wakati tu ambao ulikuwa umetimia. Nilikuwa nafanya naye mawasiliano kabla hata ya mimi na yeye kukutana, ila aliniahidi siku moja atakuja Mtwara, na akifika Mtwara atanitafuta. Na alichokiahidi hakukivunja. Alipofika Mtwara alinitafuta na alinitaarifu kwa yupo Mtwara. Hapo mikakati ya mimi na yeye kufanya kazi ndio ilianzia hapo.
Okay.
Ndio.
Kuna changamoto sana za wasanii wa Bongo Flava na Bongo Hip Hop ambao wanawakilisha kusini mwa Tanzania kwamba wanaachia sana audio, video changamoto, mtonyo hakuna, sijui management, yani hata nashindwa kuelewa yani. Au sasa wewe umepiga mzigo na Beka, vipi mwanangu kuhusiana na video? Au ndo basi tena audio inahitaji tosheleza?
Oh, mara ya mwisho kuwasiliana na mimi na Beka ilikuwa ni juzi nakumbuka. Na tulikuwa tunaongelea pia masuala ya muziki na hata hiyo audio ambayo tumeifanya. Ahadi yake kwangu alihitaji mimi nitoke Mtwara niingie Dar es Salaam. Pia isikushtue wewe kama shabiki, hata na wewe pia Mwante isikushtue, kwa sababu mimi pia niliomba Beka atoke Dar es Salaam aje Mtwara, kwa sababu sio kwamba sina uwezo wa kwenda Dar es Salaam, no. Ila audio ilizungumzia kwamba ni wimbo ambao unazungumzia kwamba mimi niko Mtwara, huyo msichana ambaye namuimbia yuko sehemu nyingine. Kwa lengo langu ni mtoe hiyo sehemu ambayo yupo na kumleta Mtwara. Sawa. Nikataja mazingira ambayo yanapatikana Mtwara kama Mashujaa Park, kama ilivyokuwa bandarini, kama ilivyokuwa Nangwanda pale. Kwa hiyo kabisa, kwa hiyo sidhani kama nikitoka mimi kwenda Dar es Salaam hiyo Nangwanda itaonekana.
Mkana lady
Kwa hiyo nilihitaji Beka atoke Dar es Salaam kuja huku na kila kitu kile nami nikitenda sawa.
bado hamjafikia mwafaka,
Oh, mwafaka utafika.
ila kwa sasa si bado.
Ah, mi Beka, yani kusema sio kwamba najigamba, ila Beka namuweza. Beka ananiheshimu kabisa.
Yeah. Nakubali.
Kwa hiyo naamini kwamba yeye atatoka Dar es Salaam kuja Mtwara, naamini hivyo.
Kwa hiyo kwa mantiki ya maneno ambayo umeongea, video inakuja.
Kabisa kabisa.
Nakubali. Bana, game ya muziki ambayo unaifanya ishawahi kukulipa? Yaani kuna vitu unajivunia. Ngoma mbili hizo official ambao umeachia tayari, kuna vitu ambavyo umevipata unasema hata nikistop hapa utakuja kuhadisia watoto wako, washikaji, hata wajukuu wakipatikana kwamba bana, mimi muziki ulinifanyia kitu hiki hapa. Au ndo ile bado kabisa?
Mimi kwa upande wangu naweza kuzungumza kwamba mimi ni mzazi kwa mziki bado. Yaani mimi nasema mziki wangu mimi ni mzazi wake. Kwa nikiwa na maana bado mimi nahudumia mziki wangu. Bado mziki haujafikia hatua ya kunihudumia mimi. Kwa hiyo nikizungumzia swala la mziki kunilipa, hapa nazungumzia mafanikio pia. No, huko bado sijafikia kwa sababu wakati pia ukifika mziki utanilipa mimi, ila kwa sasa hivi mimi bado nauhudumia mziki wangu.
Okay.
Ndio.
Hela za kuhudumia mziki tunachomoa wapi? Mishe gani nyingine ambayo tunapiga ili mambo yasogee? Swali magumu haya.
Hapana, hilo sio swali gumu. Wenyewe wataalamu wanasema mwisho wa riziki ya mwanadamu ni kifo chake. Kwa hiyo mimi ni kijana katika utafutaji wa pesa bado kwangu haujawa changamoto, kwa sababu ukiacha mziki kuna mishe zingine ambazo nafanya ili niweze kuhudumia mziki kama nilivyozungumza.
Mishe gani?
Mimi ni driver. Iko hivyo.
Au si?
Yeah.
Ah, okay, mzee baba. Bana, sasa hivi wewe tayari una represent, yani wewe ni msanii wa Bongo Hip Hop wa Tanzania, si ndio? Lakini unawakilisha mikoa ya kusini hususan Mtwara.
Ndio.
Inalalamikiwa sana, game ya kusini imepoa, game ya kusini haisogei, tofauti na game za mikoa mingine. Yani wasanii wa Morogoro wako wengi, wasanii wa Dar es Salaam ndio usiseme, uko Mbeya, Mwanza, hatari, ila kusini ambao mafanikio ni machache.
Tunaweza tukawahesabu hapa da Harmonize, Ibra, Kinata Wayuzi, yani vile. Kitu gani ambacho kinakwamisha hii game yetu isiwe ile?
Oh, mi naanza kufuatilia mziki nikiwa Pasha ndo namfahamu ametokea Mtwara. Lakini pia Juma Mchopanga nakumbuka niliwahi kusikia kwamba ametokea Mtwara, Jaimo. Ila nikizungumzia kwamba kwenye mafanikio, ili jibu nitakupa muda wote na usinichoke bro. Mimi naamini katika wakati wa Mungu tu. Kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye naweza kufikiri kama ana miaka 5 kwenye game na anafanya vizuri. Kwa kutoka kwa Harmonize pia Ibra pia amefuata. Kutoka kwa Ibra kuna msanii mwingine atafuata, na sio wote lazima tupite kupitia Konde Gang, no. Kwa naamini kutokea huku kwa Pasha, Jmo mpaka kufikia kwenye Harmonize, Ibra, hiyo ni safari bro. Kwa kila kitu kinatokea chini kwenda juu. Mimi naamini tu wasanii wa Mtwara watakuwa wengi huko mjini na watafanya vizuri au tutafanya vizuri. Naamini katika hilo.
Na nasikia pia wenyewe huku huku ndani ndani, yani tayari kuna mastaa na kuna wengine underdog mnavimbiana. Sio kuvimbiwa.
Oh, mimi naweza kusema hicho kitu sijawahi kukutana nacho. Yaani ikiwa na maana kwamba mimi kukutana na mtu alafu akajifanya yeye top. Ah, sijawahi kukutana nacho bro, kwa sababu oh, mimi yaani naweza kusema kwamba sijawahi kufanya kitu kwa kumtegemea mtu anitoe hapa nilipo na kufika sehemu fulani. Mimi mwenyewe naweza kujimaintain. Kwa hiyo wewe ukinivimbia itakuwa najisumbua. Sometimes unaweza kukutana na mtu kwamba nyumba yao na wewe mzuri wewe afu anakuvimbia. Wewe unajisumbua bro.
No.
Mimi sijawahi kukutana nacho hicho kitu.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Ujumbe wako kwa producers na wasanii kutoka kusini mwa Tanzania ili tuinue game wenyewe kwa wenyewe ni kipi mzee?
Hilo swala la kuvimbiana kama lipo litoke kwanza. Nazungumzia heshima. Hakuna kitu ambacho utakifanya kama huna heshima. Hakuna mtu ambaye atakupenda kama huna heshima. Kwa kuanzia producer mpaka msanii. Ishai kunitokea hapa Mtwara. Umeelewa? Hiyo siwezi kumzungumzia mtu. Wimbo wangu wa kwanza kabisa nafanya ni wimbo ambao uliniaminisha kwamba muziki una changamoto kubwa.
Ukatamani kuacha.
Ah, sikuwahi kufikia hatua hiyo ya kuacha muziki.
Okay, mzee baba, mimi nataka utuonyeshe kidogo flavor au ladha wenyewe wanasema freestyle au hata line ambazo zinapatikana kwenye ngoma zako, au sio? Ili kwa raia ambaye ndo kwanza na kuangalia kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania afahamu kitu ambacho wewe unafanya. Glasi Mwaisa ametia mixer.
Now, mimi aliniambia mama, nakumbuka ukweli unaponza mwana, ukiona vingine vunga, madawa na madanga usija thubutu chunga, walianza kwa punda nao wamechenja unajidunga, niko nemra pamnoma, sifa nazopatiwa siongekewa, baraka ya Mungu imetunukiwa, we ni disi bro, rusha madongo kisha jihami na kuanisi, hata ukipaka mkongo haisimami hivi.
No. Mzee anaitwa Niconame, mkali wa kiwanda cha ladha za Bongo, saidi ya Bongo Hip Hop kutokea pande za Mtwara Town, lakini ni msanii wa Tanzania. Leo tupo naye kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. OSTV Tanzania ndio username, OSTV TZ Twitter, Facebook na Instagram tunatumia hivyo. Mimi ni professional info quick tainer Moha wa Hunter.
Asante kwa kutazama OSTV.